Yeah, kwa mara ya kwanza bwana rapa P Diddy Puff Daddy kwa mara ya kwanza katika kurasa wake wa Instagram imeweza kupostiwa picha ya mtoto wake ambaye amemuish birthday yake, siku yake ya kuzaliwa. Posti ambayo imeweza kuzua gumzo kubwa sana, yani kwa sababu wengi tunafahamu kwamba P Diddy sasa hivi ameshikiliwa, yuko chini ya ulinzi, na leo kwa mara ya kwanza ameweza kuposti, na kule ambapo ameshikiliwa ameweza kuzuiliwa pia, na ameweza kuzuiliwa kwa kujihusisha na kushika kitu chochote ambacho kinahusiana na mitandao. Sasa watu wanajiuliza kwamba aliyeposti posti ni P Diddy ama kuna mtu ambaye anashikilia akaunti ya P Diddy, yani kama admin ambaye anashikilia akaunti ya P Diddy, Instagram ya P Diddy, yani kwamba anaposti na anajibu comment na anafanya vitu vingine vyote ambavyo vinahusiana na P Diddy. Watu wengi bado hii posti bado imezua gumzo kubwa sana kwa sababu alipo na posti ambayo iliyopostiwa imeweza kufungwa sehemu ya comment, yani ya kwamba hataki mtu yoyote ya comment na wala yani hataki mtu yoyote atoe maoni yake, yani ya comment chochote, sababu tunajua kwamba ingeruhusu sehemu ya comment ni big, yani katumia akili moja kubwa sana, kwa sababu angeruhusu sehemu ya comment, naamini kwamba tungeona comment nyingi, hata comment za Waswahili, za Wabongo. Hatupitagi na kitu sisi, lazima tunge comment. Ila bwana P Diddy ameweza kuposti na kuzuia sehemu ya comment katika ukurasa wake wa Instagram, japo sina uhakika kwamba aliyeposti ni yeye P Diddy, kwa sababu P Diddy alipo ni yuko jela since akamatwe tarehe 16 ya mwezi Septemba, yuko jela kwa kesi ya biashara ya seksi na kuuza madawa na kesi ya unyanyasaji wa kijinsia. Amekamatwa na yuko zake anasubiria kesi yake kuja kusomwa, kuja kupandishwa kizimbani, na amezuiliwa huko, watu amezuiliwa kutolewa dhamana kutokana na makosa ambayo ameshikiliwa nayo na kutokana na ushahidi wa watu, kwa sababu kadri siku zinavyoenda na ndo watu wanazidi kujitokeza kwamba bwana mimi bwana P Diddy bwana ameweza kunifanyia kitu hichi, bwana mimi P Diddy bwana aliweza kunifanyia unyanyasaji huu, bwana mimi P Diddy aliweza kunifanyia issue hii. Ni issue kubwa sana haswa hata kwetu sisi Tanzania, inamuhusisha bwana msanii wetu bwana Diamond Platnumz kwamba alienda kwa P Diddy na akafanyiwa kitu ambacho sio kitu kizuri, na yani kitu sio kizuri kwa sababu na ili mradi aupate umaarufu, sababu watu wengi ambao wameenda kwa P Diddy wanasema kwamba yani kwamba ukitaka umaarufu basi mimi nitakuingilia kinyume na maumbile. Yani kwamba ukitaka umaarufu mimi nitakurawiti. Na bwana Diamond Platnumz aliweza kwenda kwa P Diddy na mwenyewe alikuja akaongea ndani ya vyombo vya habari kwamba niliweza kwenda Marekani na nikakutana na P Diddy na tukaweza tukaufanya vitu vingi sana na vingine ambavyo havikurekodiwa. Ila sasa watu hapo hapo baada ya issue ya P Diddy kutokea wakaanza kumuhusisha na bwana Diamond Platnumz kwamba yeye naye ameingiliwa kinyume na maumbile na P Diddy, ila Diamond Platnumz hajaweza kujibu chochote. Ila posti ambayo ameposti leo P Diddy imeweza kuzua gumzo kubwa sana na imeweza kuzua mijadala mingi sana. Je, imewezekanaje P Diddy kuposti? Imewezekanaje P Diddy kuposti na ameshikiliwa? Nafahamu kwamba P Diddy ameshikiliwa na yupo katika jela ya, na sasa hivi bwana P Diddy ameweza kushikiliwa na kufungwa katika gereza la Metropolitan Central Detention iliyokopo katika jiji la New York. Na umo ameweza kuzuiliwa asijihusishe na kifaa chochote cha mawasiliano, japo kuna habari ambazo zinasemwa ya kwamba P Diddy ameweza kuwasiliana na familia yake siku muda so mrefu. Bwana P Diddy ameweza kuwasiliana na familia yake muda so mrefu, na tumeweza kuona posti ambayo ameposti mwanae kwamba amemwekea pale makopakopa.
Amemwekea makopakopa na kumuishi birthday yake, na ameandika ya kwamba happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday baby love, happy birthday to you. Akamwekea na makopakopa kuonesha ishara fulani hivi ya upendo kwa mwanae. Licha ya yote ambayo yanamgusa bwana P Diddy na yanamhusisha bwana P Diddy, ila kuna kitu ambacho tunabidi tujifunze kupitia P Diddy. Hata kama wanasema kwamba baniani mbaya ila kiatu chake dawa. Japokuwa P Diddy ana mabaya yake kibao, ila kuna kitu hapo ambacho ameweza kutufunza kwa ambaye sisi hapa, kwa ambaye wenye familia, kwamba licha ya ubaya wako ambao watu wanakwambia, licha ya ubaya wako ambao unaufanya, ila heshimu sana siku ya kuzaliwa kwa mwanao. Heshimu sana hiyo siku ya kuzaliwa kwa mwanao, kwa sababu mzazi wa kike amekilea kiumbe ndani ya miezi 9 na ameweza kujifungua kwa uchungu sana. Kwa nini wewe mzazi wa kiume usiheshimu hiyo siku ya kuzaliwa kwa mwanao? Bwana P Diddy ameweza kutuoneshea hiki hapo kitu, kwa sababu tunafahamu P Diddy yuko jela, ila siku ya kuzaliwa kwa mwanae ameweza kuhakikisha ya kwamba sawa, sitoweza kuja kusherehekea pamoja na wewe mwanangu, ila yani sikubali siku ipite hivi hivi, lazima nioneshe upendo wangu kwangu, upendo wangu kwako kwa kuwish na kukuposti katika mitandao ya kijamii. Bwana, ni big love kwa bwana P Diddy, japokuwa wengi tunafahamu kwamba P Diddy sasa hivi ni ana skendo mbaya sana, ila licha ya ubaya wake, lakini kuna kitu kikubwa ambacho ametuonesha na kitu kikubwa ambacho tunabidi tujifunze. Tusithamini tu siku ya mtu ya kufa, eti mtu siku amekufa siku fulani na tunathamini siku hiyo, na tunaweza tukathamini siku tu ya msiba, msiba ukishaisha tunasahau, lakini tuthamini hadi siku ambayo ya kuzaliwa. Sasa hivi imekuwa birthday ni kama yani imekuwa kama biashara huku kwetu sisi kibongobongo, huku birthday kwa dada wetu sisi huku imekuwa kama biashara. Basi usikose kutu like na kutufollow katika ukurasa wetu wote katika kurasa zetu zote za mitandao ya kijamii. Ulikuwa nami Rammy Lee, can call me. Ulikuwa nami Rammy Lee mwanzo mpaka mwisho. Thank you.